Ah, vipi? Acha kushangaa wewe, ni ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana. E bwana, kuna msemo mmoja town wanasema kwamba ukiona ndugu wamegombana chukua jembe nenda kalime, na ukiona wamepatana chukua kapu nenda kavune. Yeah. Lakini kwa hao wawili kwamba OmmyDimpoz na mtu mzima DiamondPlantnumz haikuwa hivi. Tunajua Omari ambaye ni OmmyDimpoz Poz Kopoz ni mtu ambaye anatokea Kigoma na msanii DiamondPlantnumz anatokea Kigoma, mwisho wa leli Kigoma. Tunajua hao wasanii ni wasanii ambao walishawahi kuwa marafiki, walishawahi kuwa ma best friend ambao walipendana, walifanya ngoma nyingi na ngoma ambazo zilipendwa takribani miaka 5. DiamondPlantnumz na OmmyDimpoz hawapo sawa au hawaongei freshi kutokana na mizozo iliyotokea hapo kati. Tunajua ngoma ambayo OmmyDimpoz na DiamondPlantnumz iliwafanya wahiti Afrika ni ngoma ambayo walimshirikisha mwanadada Avril ambayo yupo Dully Sykes na msanii DiamondPlantnumz. Ni ngoma ambayo ilitamba na ngoma ilobeng, lakini tumekuja kuona msanii OmmyDimpoz alikuja kupata kashikashi pale kati baada ya kuumwa alipowekewa sumu kwenye chakula na shingo yake ilishindwa, ilikuwa haitoi vocal vizuri, na mpaka hapo madaktari walipoweza kuokoa uhai wa OmmyDimpoz, na OmmyDimpoz mpaka sasa yuko salama. Tunamshukuru Mungu kwa hilo jambo kumweka salama, na OmmyDimpoz alishukuru Watanzania wote waliomwombea heri na waliomwombea mabaya, kwa sababu katika maisha wengine watakuombea heri, wengine watakuombea mabaya. Kwa yote unayachukua kwa pamoja, unaendeleza maisha. Lakini OmmyDimpoz amekuja kuonekana anataka ukaribu na msanii DiamondPlantnumz. Ya, tunajua OmmyDimpoz saizi na msanii Alikiba ni kutokana na rekodi label yao ambayo ilikuwa na waweka pamoja ya Rockstar, na saizi imewatenganisha kwa sababu OmmyDimpoz kabaki pale Rockstar na Alikiba ameenda kwenye rekodi label yake ya King Music Record. Ameona aachane na rekodi ya Rockstar. Ni baada ya meneja wa Alikiba ambaye alikuwa anafahamika kama Mosha alikuwa anang'ang'ania nafasi ya usio pale Rockstar, na Alikiba alikuwa anataka usio pale Rockstar. Walivyoshindwana basi Alikiba akajikataa na Rockstar saizi inamilikiwa na Seven Mosha ambayo yupo na OmmyDimpoz. Na mtu mzima DiamondPlantnumz sijajua ana jukumu gani, kwa sababu ni historia ndefu kati ya mtu mzima DiamondPlantnumz na OmmyDimpoz, kwa sababu walileteana ugomvi, beef lilikuwa kubwa mpaka kutangaziana kwamba OmmyDimpoz ametoka na mama yake DiamondPlantnumz, na DiamondPlantnumz alichukia sana kile kitendo kufurahia. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification. It's your boy hapa Masesyo. One love my man.